Ya usafi, tumeona wageni wamekuja Mama Ngina hapa kutusaidia kufanya usafi hapa, na wamekuja na gari ambayo inaitwa Linear Ena Coach, na hawa wageni wamevaa smart na wamekuja paka na dustbin.
Ena.
Kwa hivyo hapa pia tulikuwa na upungufu wa dustbin. Tunashukuru sana kwa kukuja hapa Mama Ngina ili wakuja fanye nini? Wakuja tusaidie usafi. Mzee, nakuuliza swali moja, hao nyinyi mmekuja na lengo gani hapa ndani?
Tumekuja hapa na lengo ya kuonyesha wananchi ati usafi ni kitu muhimu sana katikati ya watu.
Kweli.
Yes sir. Sasa sisi kama Ena Coach watu wanafanya hivi kila mahali every time and then. So leo hii tuliamua tukuje Mombasa, watu wa Mombasa wajue Ena Coach ina associate na cleanliness.
Okay.
Yes sir.
Na ni nini mazuri mmeletea watu wa Mama Ngina huku?
Ile mazuri naweza sema tumeletea watu wa Mama Ngina ni usafi, kufundisha watu muhimu ya usafi, mazingira.
Mazingira.
That's what we have brought here.
Okay, na kuna dustbin yote mmeleta?
Tumeleta dustbin hapa nane nane, a very big one, kubwa kubwa sana. Yes sir.
Yes, sisi tulikuwa dustbin zetu ambayo ilikuwa hapa ndani zimeharibika, lakini tunaona Ena Coach wamefanya kazi nzuri, wametuletea dustbin na tena wamesema wanajali mazingira ya Mama Ngina na sio Mama Ngina peke yake, wanasema Kenya as a whole ama?
Yes, Kenya as a whole. Na ile kitu pia naweza sema, naweza waambia watu hii kampuni ya Ena Coach ni kampuni ambayo inajali maslahi ya watu. Services yao ni bora sana, sio hata lazima upande gari, but tunaijali hata wale wako chini, tunajali wale wako kama sahii wale wanakaa hapa Mama Ngina Waterfront, tunaijali usafi yao, ndio mazingira ile iko around hapa, ndio sababu tumekuja hapa, sababu tunawaambia watu wapande gari Ena Coach. Yes sir.
Okay, namuona mamangu hapa karibu. Hello mama.
Habari mzuri sana.
Habari yako? Nimeona umekuja hapa na gari ya Ena Coach.
Yes, tumekuja kufanya usafi hapa Mama Ngina, tena tujumuike pia na watu wa hapa Mama Ngina.
Mmekuja kufanya nini?
Sisi tumetoka mahali mbalimbali, lakini sasa tunataka watu wajue kuungana pamoja ni kitu muhimu sana. Hiyo ndio naweza sema, na kuweka pia mazingira ikuwe safi ya kila wakati, mazingira ikuwe safi, na pia watu wa kutupatupa vitu tena tunasema wasitupe, tulinde mazingira yetu yakae safi.
Na kuweka mazingira ikuwe safi kabisa. Okay. Kwa hivyo dustbin ambayo umekuja nayo, umesema mtu yote ambaye anakuja kuburudika hapa aweke kwa hiyo dustbin ambayo umekuja nayo.
Yes, mtu yote anakuja kuburudika hapa aweke kwa hiyo dustbin yetu. Yeah, wasiweke ovyo ovyo, mazingira ikuwe chafu.
Okay.
Asante sana sana.
Mazingira ni muhimu. Kuna mtu atakuongezea tena? Eh? Tena ni kuna dadangu hapa ambaye anapenda mazingira mzuri sana, na tena ukiona ni watu wasafi sana na wanapenda mazingira. Habari yako mama?
Habari ya leo, labda wewe nikuulize habari ya leo.
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Betty, mimi ni mtangazaji pia kama wewe, na kwa leo tumekuja tuseme kwamba tumekuja kuangalia Mombasa kwanza kwa kaje.
Yeah.
Tumekuja pia kuangalia mambo ya mazingira, kusaidia kuokota takataka. Wajua kesho ni Mashujaa Day, kwa hivyo tuko hapa kama team Ena Coach.
Kweli?
Ena Coach unajua kwamba ni one of the best bus companies in Kenya saizi, na hata si Kenya peke yake na maeneo mengine.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tuko hapa kama team Ena, ni timu kubwa kabisa. Imebeba watu tofauti tofauti. Kwa hivyo niseme kwamba tumeshikana na watu wa county kuokota takataka na kuangalia mazingira.
Asante sana kwa hayo yote, tunatukaribisha sisi Mama Ngina hapa. Tena mmefanya mzuri pia kutuletea dustbin. Tulikuwa tunalilia mambo na dustbin.
Kabisa.
Na hapo kwa dustbin tutasemaje?
Tunaweza sema kwamba unapata kwamba ukiangalia mahali kama hapa unapata kwamba huwa kuna eco dustbins, lakini sijui huwa zinaenda wapi. Kwa hivyo leo kama team Ena Coach tuliamua kwamba tukuje angalau tulete dustbins, lakini natumai kwamba hizo dustbins zitalindwa na ziendelee kukaa hivyo, na kama kuna pia companies tofauti ambao wanaweza leta pia dustbins mengine bado ni sawa, tunawakaribisha.
By the way, Ena Coach wameonyesha mfano bora katika duniani hapa. Tena wamekuja Mama Ngina, wao ndio watu wa kwanza kutuletea dustbin hapa. Tunasema asanteni na Mungu awabariki, na bado tuko pamoja kwa usafi.
Kabisa.